Leo nimekuja na njia mpya na bora kabisa ya kutumia kitunguu maji kwa wewe mwanamke au mwanamume. Unajua unakitumiaje hiki kitunguu maji? Kitunguu maji kwanza kina vitamin na kina virutubisho vya kutosha kabisa. Kama uko na mpenzi, kama imuni zako ziko chini, kitunguu maji hiki kitakusaidia sana kuweza kubusti hizo imuni zako na kuwa nzuri zenye kuvutia. Yaani unakuwa mtu mwenye nguvu. Kuna wale wanaume wenzangu na mimi ambao wanaenda muda mfupi, hawawezi kwenda muda mrefu. Kitunguu maji hiki ukikitumia kina uwezo wa kufanya wewe ukafika pale ambako unataka kufika, na maanisha kwenye kilele cha mlima. Pia kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu mpaka leo hii na haujui suluhisho ni nini, tafadhali tumia hiki kitunguu maji ili kuweza kukuletea hamu, kuleta joto katika sehemu yako na kufanya sehemu yako kuwa nzuri yenye kuvutia. Je, unataka uwe na ladha na mtu wako aweze kuenjoy? Basi kitunguu maji hiki kiko kwa ajili yako. Kitunguu maji hiki ukikitumia kinakupa majibu saa hiyo hiyo na wakati huo huo. Ila tu kama utakuwa hauna mpenzi, basi kitunguu maji hiki kitakuwa hakikufai. Lakini hiki kitunguu maji kinafaa pia katika kufanya imuni zako kuweza kuongezeka na kuwa zenye nguvu kabisa kwa kutumia hiki kitunguu maji. Kama wewe mwanamke na unataka kujua namna ya kutengeneza njia rahisi na salama kabisa ya kitunguu maji, hebu endelea kuangalia video hii. Anatumia mtu yoyote yule mwenye vidonda vya tumbo, mwenye sio tatizo gani, anaweza akatumia na akajaribu, inaweza ikamsaidia. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja. Tutamenya kitunguu maji chetu, kisha unaitoa kabisa eneo ambalo liko na maganda ili kuweza kupata eneo ambalo ni safi na salama kwa ajili ya ngozi yako. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho kitakuwa kinafanana kama hivi. Baada ya hapo, hakikisha unavyo vitunguu maji vyako viwili. Na baada ya hapo sasa, kinachofuatia sasa, tutachukua kisu chetu kikubwa, alafu tutaanza kukata hiki kitunguu maji chetu katika vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo sasa, nitachukua asali hii hapa na nitaweka katika bakuli yangu na nitakadiria kiasi ambacho cha asali ambacho ninachokitaka. Na baada ya kumaliza kuweka kiasi chako hicho ambacho unachokitaka, nitachukua maji. Hakikisha maji yako ni maji safi na salama. Sasa hapa tuko na asali, tuko na maji ya masafi na salama kabisa, na pia tuko na kitunguu maji, lakini hakikisha wewe unatumia vitunguu maji viwili. Baada ya kuwa umepata hivyo, kinachofuatia sasa nitakufundisha namna ya kuweza kutengeneza. Utachukua sufuria yako ambayo unaitumia mara kwa mara, utaweka glasi moja ya maji yako. Baada ya hapo, tutachukua kitunguu maji chetu na tutakiweka katika sufuria yetu. Kinachofuatia sasa, utachukua hiyo sufuria yako na utaenda kuweka jikoni. Je, kwa hiyo utasubiri mpaka pale ambako utahisi kimesha kuiva vizuri, na baada ya kuona sasa kimeiva vizuri, sasa unaweza sasa ukaendelea mbele kwenye step nyingine. Kwa hiyo ukiwa unachemsha utaona kabisa kuna harufu ambayo inakuja, yani itakuwa na harufu fulani ya kitunguu. Kitunguu nadhani unajua jinsi ambavyo kinaponukia. Kwa hiyo ukiwa unachemsha harufu ile itakuwa inatokea, alafu pia utaona hata maji yako sasa yameanza kubadilika rangi. Baada ya kumaliza kuchemsha vizuri kabisa, nitachukua maji yangu, na baada ya kumaliza kuchukua maji yako hayo, na nachuja maji yangu haya. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa maji yako haya, kinachofuatia nitachukua asali yangu. Kwa wewe ambaye unataka kupata test, utachukua asali yako. Unaweza ukaweka kijiko kimoja au pia unaweza ukaweka vijiko viwili, inategemea na wewe ni kiasi gani ambacho unachotaka. Baada ya hapo sasa maji yetu itakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Unajua anatumia nani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anataka kujipata nguvu wakati wa tendo. Mtu yoyote anataka mpenzi wake asione mtu mwingine zaidi yake, atatumia maji haya. Pia kama wewe mwanamke unataka sehemu yako kuwa na joto, kuwa tamu, kuwa nzuri na harufu nzuri yenye kuvutia, tumia maji haya, yatakusaidia sana kabisa. Kwa hiyo maji haya yanamsaidia mwanamke na yanamsaidia mwanamume katika mahusiano ya aina yoyote yale ambayo wewe uko nayo. Ukiona bwana wako au mke wako hajatulia, maji haya ni suluhisho lako, kwa sababu utaweka heshima katika familia au katika ndoa yako. Kwa hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia maji ya kitunguu kurudisha heshima katika ndoa yako, familia yako, pia na kuweza kumnogesha huyo uliokuwa naye. Na pia kama unahitaji kubusti imani zako, tumia maji ya kitunguu maji, yatakusaidia sana. Asali haina ulazima.